Karibu, habari za leo. Karibu tujifunze na Tewwy. Leo tutajifunza kabisa mafanikio na watu. Kwa nini tunasema mafanikio na watu? Wale watu unaozungukwa nao ndio sababu ya mafanikio yako makubwa, kwa sababu wanakusaidia kufungua zaidi mawazo yako kuwa chanya ama hasi. Itategemea na watu wa aina gani unaungana nao. Tunaweza tukaangalia mwanasaikolojia mmoja anayeitwa Kurt Lewin. Kurt Lewin alizungumzia kabisa kuhusu group dynamics ambayo inahusiana kabisa na jinsi unavyozungumza, jinsi unavyoshirikiana pamoja na jinsi unavyofikiri kutokana na grupu lililopo au kundi uliojiunga nalo. Aina ya watu utakao kuwa nao ndio watakaoamua wewe utakuwa upande gani. Je, ushawahi kujiuliza ni kwa nini wewe kama mtu unapata mshahara sawasawa na mwingine lakini mwingine anakuzidi mafanikio? Au kwa nini mpo darasa moja lakini mwingine anakuzidi jinsi anavyofaulu mitihani yake? Ni jinsi ambavyo wewe unaungana na watu tofauti tofauti wenye uwezo wa kukufungua wewe hasi ama chanya. Sasa inakuwaje kwamba wewe unaweza ukafanikiwa kupitia watu? Utakavyoungana na wale watu walio sahihi ndivyo utakavyofunguka zaidi kujua jinsi ya kufanya. Naweza nikatoa mfano mmoja. Kulikuwa kuna watu ambao wanaungana pamoja ofisini kuwahi kazini. Sawa? Kulikuwa kuna mmoja ambaye alikuwa anachelewa. Kutokana na wale watu waliokuwa wakiwahi kazini, waliweza kumuinfluence au kumsaidia yeye kujichanganya na wao namna ya kuweza kuamka mapema na kufika mapema kazini. Kile kitu kilimsaidia na kuweza kuchangamana na wale watu hata akapandishwa cheo. Nini nakuambia hapa leo hii, watu wako ni mtaji wako. Utakavyoungana na watu sahihi ndivyo utakavyofanikiwa. Kuna mtu mmoja anaitwa Zack Gowen. Huyu alizungumzia kabisa jinsi gani ambavyo utakavyofanya chochote kile, usiwashirikishe watu ambao si sahihi au watu wenye fikra finyu. Utakavyoshirikisha wale watu wenye fikra finyu mawazo yako yaliyo sahihi, yatakupelekea wewe kurudi nyuma, kushuka chini. Lakini jinsi utakavyokuwa karibu na kushirikisha na watu walio na fikra akinifu, itakusaidia wewe kufanikiwa. Maana wale watu wenye fikra akinifu watakufungulia milango ambayo utaona mwanga wa jinsi ya kufanya. Kwa mfano, naweza nikasema kuna nyakati huwa tunajiona sisi hatuna uwezo wa kufanya jambo fulani au kuweza kushirikiana katika mambo tofauti tofauti ya kijamii. Lakini unapokutana na watu wenye fikra akinifu wanakufungua wewe kama mwanadamu, kama mfanyakazi, kama mwanafunzi au mzazi au mlezi, jinsi ya kutengeneza mambo yako kufikia malengo yaliyo safi na yenye usawa mkubwa katika jamii. Tena utakavyoongea na watu tofauti tofauti katika jamii utakaokutana nao, watakufungua wewe katika mambo mbalimbali, hata jinsi unavyotembea, jinsi unavyozungumza, jinsi unavyoweza kutoa mawazo yaliyo sahihi katika jamii. Unawezaje sasa kuweka fikra akinifu katika afya yako ya akili? Jinsi kwanza unaanza na wewe. Tunasema unaanza na wewe kwa sababu wewe ni mmoja wa mtaji wako. Mtaji wako wa kwanza ni nafsi yako. Kwa hiyo kama wewe ni mmoja wao watu, utakavyofikiri sahihi ndivyo ambavyo na wale watu utakaowachagua kushirikiana na wewe watakuwa sahihi. Utakavyoamua wewe leo hii kushirikiana na watu wenye malengo yaliyo katika mstari wa kijamii na kufanikiwa, ndivyo utakavyozidi kufanikiwa zaidi na zaidi, na ndivyo utakavyotengeneza milango ya kufanikiwa. Lakini kwa ajili gani naweza nikasema hivi? Ni kwa sababu unapokuwa unafikiria chini zaidi, uko na hatari ya kujiunga zaidi na watu ambao wanafikiria katika hali ambayo iko chini, kwa sababu utakuwa unaogopa kujiunga na wale watu ambao wanafikiria zaidi.
Lakini pale unapokuwa una mawazo yaliyozidi, ndipo utakapokuwa tayari kuchukua nafasi ya kuungana na watu waliokuzidi, kwa sababu ukiwa na mawazo ya chini siku zote utakuwa tu unaogopa kwamba fulani atanizidi, fulani atanizidi, fulani atanizidi. Lakini ukiwa na mawazo ya juu utaweza kabisa kukubali watu wanapokukosoa, wanapokurekebisha, na ndio maana hapo tunaweza tukafanikiwa. Na hapo ndipo utakapokuwa umebadilisha mtazamo wako halisia, na hapo utakuwa umeokoa afya yako ya akili. Nakaribisha maswali kwa yeyote mwenye swali.
Na mimi sina swali hasa, ila ni nyongeza tu, na ningependa nisisitize kuna kitu fulani hapo umekizungumza kimenigusa sana, kwamba inabidi ianze na sisi wenyewe, kwa sababu mtu anaweza akasikia hapa akajua akaanza kulaumu makundi tu akajisahau na yeye mwenyewe, kwamba sababu ulivyoongea hivyo inabidi kuwaza mtu akiweza kubadilika yeye mwenyewe, hata ile kundi lake ataanza tu kuona halina maana, itakuwa ni rahisi zaidi kulihama ile kundi. Ila kama tu unaacha kundi afu unaendelea kuwa yule yule, utaishia tu kuwa na kundi linalofanana vile. Watabadilika watu tu.
Umesikia swali la?
Hapana, sijalisikia.
Yaani unawezaje kubadilika wewe?
Unaweza kubadilika wewe mwenyewe. Nadhani hiyo ni somo tena lingine, ila mimi nilikuwa nataka nigusie hapa ile kuhusiana na yani na haya makundi.
Sawa, asanteni kwa maswali. Na kuna mwingine zaidi? Basi tunashukuru. Karibu na tuendelee kujifunza.